Very nice. How are you guys? Hello people of the internet. How are you? Mko freshi? Thank you so much for joining in this Namisi Mswahili YouTube channel. Kwa wale ambao ndio mna join in for the first time, make sure una subscribe, una like, una share. Of course, kuna jambo ambalo limetuweka hapa on the updates what is happening in the political trends. Tunazungumzia Gachagua ikiwa ni Jumapili nyingine ambayo imejitokeza kuwa na mfanano fulani kama zile Jumapili ambazo zimepita. Tumeshuhudia vurugu zikimwandama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, former deputy president huyu ambaye amekuwa of recent amekuwa ni second in command, lakini tangu aingie katika siasa za upinzani tunapokaribia mwaka 2027 kumekuwa tuna vurugu tu, visa vya vurugu vikimfuata katika maeneo yake ambapo anaenda kushuhudia zile church service. Sio mara ya kwanza. Leo hii tupo katika kisa cha Othaya, Nyeri, kule kaunti ya Nyeri ambapo kumekuwa na hapa na pale watu wakikimbizana kutokana na zile vurugu ambazo zimesababishwa na kurusha maafisa polisi wakisemekana kwamba amerusha vitoa machozi ndani ya kanisa na kusababisha kwamba ile service haijaendelea jinsi ilivyokuwa imepangwa. Na tukiangalia kama zile picha ambazo zimekuwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kabisa kwamba hali haijakuwa shwari upande huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeibua tu hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii na tumemuona pia huyo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye ndio kiongozi wa chama cha DCP kwa sasa akiweza kutuma ujumbe kupitia mitandao yake ya kijamii akisema kwamba amemtaja Rais Ruto akisema kwamba wametuma kila squad kuweza kumwandama kule Othaya Church Service kule Nyeri. Na jambo hilo limeweza kuandamana pia na picha ambazo tumeziona huko zikitoka. Tumemwona video yake akivuka kwenye fence. Actually Rigathi Gachagua was escaping through a fence akiandamana na some of the people ambao walikuwa wanaonekana kama ni clergymen from the church ambayo alikuwa ameenda kule. Na swala hili la kutumia lugha ya vitoa machozi, vurugu, ni jambo ambalo limekuwa kwa muda likimwandama Gachagua. Sio mara ya kwanza tuliona katika maeneo kule ya Kariobangi vile vile pia kuna wakati ambapo vile vitoa machozi viliweza kurushwa ndani ya kanisa, na pia tukaona maeneo ya Kasarani wakati fulani pia akiwa amefika maeneo hayo kuabudu, Rigathi Gachagua wakakuwa disrupted na vitoa machozi. Kwa hiyo ni swala ambalo bado ni story ambayo inaendelea tu kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitoa maoni tofauti, visa hivi vikifanyika ndani ya makanisa yetu, vurugu hizi zikimwandama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi taarifa? Unafikiri pengine serikali haina mbinu nyingine ya kuweza kumpinga Rigathi Gachagua? Kama ni hao pengine ndio wametuma hivyo, kwa sababu hatujapata any statement from the police ama from any government official kuelezea hii ni. Lakini tukiangalia tu kwa upande huu ambao tumeuona wa Rigathi Gachagua, inaonekana it's a very dangerous trajectory ambayo siasa za Kenya zinazidi kuendelea. Kama hizi vurugu ni za kupangwa kweli, itakuwa ni very sad as we go into the campaign mode ambayo huwa inashuhudia mambo mengi tu, na tunaomba kwamba kuendelee kuwa na usalama. Of course tumeona pia aliyekuwa Vice President wakati fulani Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa upinzani kwa sasa akizungumza na ametaja kwamba in case anything happens to Rigathi Gachagua, basi walio serikalini they'll be held accountable for anything that happens to Rigathi Gachagua, quoting his words. Mimi naitwa Namisi Mswahili, ni kupa tu updates kuhusiana na nini kinaendelea, vurumai, mbio, kelele, Mahangaiko ya kina mama tumewaona kwenye mitandao ya kijamii kwa video ambazo zimetufikia kuhusiana na hizo vurugu ambazo zimeshuhudiwa kule Othaya, wakati ambapo naibu ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria kanisa Jumapili hii. Hadi wakati mwingine nasema kwa heri, tupatane kwenye video nyingine. Kama huja subscribe, make sure una subscribe ili tuweze kupatana na kuendelea pamoja kukuza jukwaa hili la Namisi Mswahili YouTube channel.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.